Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Na wewe Rais Samia umebandika mabango nchi nzima, wewe mwenyewe umemkamata Lissu umemweka ndani, umenunua si baiskeli, si unaogopa nini? Kama unajiamini weka uwanja hivi. Uongo kweli? Si wamesema wana wanachama milioni 13? Sasa wanaogopa nini? Juzi juzi Yanga na Simba kulipokuwa na no reform, Yanga wenyewe walipiga no reform, Simba walipiga no reform. Uongo kweli? Mpaka mabadiliko waliokuwa wanataka yakafanyika. Refa akatoka Misri, mechi ikapigwa dakika 90. Sisi Simba tumegongwa kwenye ile mechi vizuri kabisa. Umesikia kelele? Umesikia kelele? Tumetulia kimya. Hata mwenyekiti wangu ni Simba hapa na mimi tena sio Simba, mimi sio Simba yule wa dini wa maneno maneno, mimi ni Simba mwanachama wa kadi, sawa sawa. Hii hapa sio, tumegongwa vizuri, si tulipigwa mbili, si ngapi, mimi hata sitaki kujua, na tukakoswa koswa vibaya sana. Uongo kweli? Umesikia kelele? Huo ndio uchaguzi tunataka. Kama mpira ambao ni burudani tu, watu wanaweza kufanya mambo kama hayo ili haki itendeke. Inakuwaje kwenye maisha yako ambayo unachagua mtu akasimamia elimu ya mtoto wako, akasimamia matibabu yako, akahakikisha unalala pazuri? Hapo ndipo unapohitaji mtu ambaye utamwamini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi kwanza, ya sheria na kanuni. Sisi Chadema tuko tayari, au mnasemaje Kigeni? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipyenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais. Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, hii hapa ni sheria inayoitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru. Sasa naweza kuisoma yote, ni ndefu, lakini hii sheria inaeleza namna ya kupata mwenyekiti wa tume na makatibu wa tume, ibara ya kwanza, ibara ya pili, sijui inaitwa sheria gani, namna ya kupata sijui nini, kuanzishwa na muundo wa tume. Kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano inayoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74(1) na ya katiba ambayo itajulikana kama Tume Huru ya Uchaguzi. Tume itakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wengine watano wa kuteuliwa na rais. Rais atateua wajumbe wa tume kama ifuatavyo: mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina yatakayopendekezwa na kamati ya usaili ya kuanzisha masharti ya ibara ya 74. Wajumbe wengine wa tume kutokana miongoni mwa majina yatakayowasilishwa na kamati ya usaili baada ya kufanyiwa usaili. Sasa hii sheria yao pamoja na mapungufu yake mengi, na ni sheria ya kijinga ya hovyo, inasema hivi: mwenyekiti wa tume atapatikana kwa usaili, kwamba watu wataomba, watapendekezwa, wataenda kwenye kamati, watahojiwa, majina yatapendekezwa, yataenda kwa rais, rais atateua miongoni mwa yale majina yaliyokwenda kwake, na wajumbe hivyo hivyo. Sasa hivi kuna mwenyekiti wa tume anaitwa Jaji Mwambegele. Jaji Mwambegele alifanyiwa usaili lini? Amewahi kufanyiwa usaili? Yaani hata hiyo yakini macho tu.
Sheria yao inasema mwenyekiti wa tume atafanyiwa nini? Sasa huyu wa sasa hajafanyiwa usaili. Katibu ambaye ndio mkurugenzi wa tume Bwana Kailima hajafanyiwa usaili. Wajumbe watano ambao ni makamishna watano hawajafanyiwa usaili. Rais anapaswa apelekewe majina, kamati ya usaili imeshawafanyia, na hiyo kamati inaelezwa itakuwa si na jaji gani, si jaji mkuu, si nani nani, inaeleza. Ningeweza kuwasomea yote, lakini wao ndio wanafanya usaili, wanapeleka majina kwa rais ateue miongoni mwao. Sasa haya majina yote, hiyo ndio sheria ambayo tunaambiwa imetungwa, tume huru, ndio mnayosikia mabadiliko. Sasa inasemaje? Kifungu cha 27 kinasema hivi: mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii, mtu yeyote ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti au mjumbe wa tume ataendelea kushikilia madaraka hayo hadi pale ujumbe wake utakapokoma. Kwa hiyo tuna sheria mpya inaitwa sheria mpya ya tume huru. Tunaambiwa tume huru ya uchaguzi. Lakini kwenye hiyo sheria kifungu cha 27 kinasema wale waliokuwa viongozi wa ile ambayo haikuwa tume huru wataendelea kubaki kuwa viongozi mpaka madaraka yao yatakapokoma. Sasa madaraka yao yanakomaje? Ukisoma ibara ya 8 ya sheria hii inasema aidha amekufa au amekuwa kichaa au amejiuzuru au ameugua ameshindwa kutekeleza majukumu yake au muda wake umeisha kawaida. Kwa hiyo tunaambiwa tuna tume huru, lakini viongozi ni wa ile ambayo haikuwa tume huru. Sasa ndugu zangu, ujinga kama huo nani anaukubali kwenye dunia hii? Hivi mnanielewa vizuri? Ndio maana kwenye hii tume yupo mtu anaitwa Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM mstaafu. Anaweza kumtendea Tundu Lissu haki? Anaweza kumtendea Heche haki? Ramadhani Kailima, mwanachama wa CCM, anaweza kututendea sisi haki? Jamani, mnanielewa vizuri? Tukisema no reforms no election, mnaelewa maana yake? Haya, juzi wamechukua fomu watu wa CCM. Miongoni mwa watu waliochukua fomu ni aliyekuwa katibu wa tume au mkurugenzi wa tume Mahera. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye uchaguzi ambao mwanachama wa CCM anatusimamia sisi tushinde uchaguzi. Tunashindaje uchaguzi? Alafu licha ya hivyo kuna watu wengine mimi nasema wajinga, na wanielewe tunapotumia, kwa sababu wanakera sana. Wanasema sisi twende kwa mesi ya CCM, twende kwa huruma ya CCM. CCM inapotaka itupe wabunge si wawili, watatu, wanne. Na nimemsikia mwingine anasema hata tukipata wabunge watano tu tutazuia. Anatoa sheria eti sheria mbovu si ya sheria mbovu ya usalama wa taifa imepitishwa kwa sababu hakukuwa na wabunge wa upinzani. Ujinga tu, nafikiri Watanzania hawana akili. Tulikuwa bungeni wabunge 105 wa upinzani, lakini CCM walipitisha bajeti zote za hovyo kwa sababu walikuwa na wingi, tyranny of number, walikuwa wanatuzidi. Wako na kura zaidi ya 270, sisi tuko 105 tu. Spika anakaa pale juu anasema wanaosema ndio waseme ndio, ndio, wanaosema sio sio, wanaosema ndio wameshinda. Sasa huyu mtu mwongo huyu anatuambia sisi akiwa na wabunge watatu eti watakuwa na sauti kuliko wabunge wa CCM 105.
Pigania utumbo.
Pigania tumbo. Sheria mbovu ya mitandao ilipitishwa tukiwa bungeni tuko 105. Sheria mbovu ya vyombo vya habari ilipitishwa tukiwa bungeni, tukapigana tukashindwa. Watu walitekwa, tukaingiza hoja ya Ben Saanane. Watu waliuawa Mkiru, tukaingiza hoja. Wakina Azory Gwanda, tumeingiza hoja. CCM wanatumia spika hata mkiwa na namba kama spika ni wakwao, Tulia yule anakuwa kama jiwe, hasikii, haelewi. Wakapitisha maovu yote hayo tukiwa pale bungeni. Licha ya hivyo, anaposema uongo kwamba akipata wabunge watano, leo huyo anayesema hivyo wana wabunge wanne kutoka Pemba, mbona hawajazuia hiyo sheria? Au hao sio wabunge?
Anataka mpaka yeye awemo kwa sababu zake, anajifanya kwamba tuchagueni. Sisi tunataka sheria ibadilike, tufanye total overhaul ya nchi hii. Hii nchi haihitaji kuzibwa viraka. Hii nchi inahitaji total overhaul. Sema total overhaul. Nchi hii inahitaji total overhaul. Samia aende kwao Kizimkazi, tuwe na rais, tuwe na bunge, tubadilishe nchi hii, watu wetu waishi vizuri. Ndicho tunachohitaji. Halafu niwaulize, juzi ile jimbo la mkwe wa rais linaitwa nini?
Mchengerwa nani?
Mkuranga, si Rufiji? Mkwe wa rais Mchengerwa amemzuia CCM mwenzake kuchukua fomu. CCM mwenzake, mnaelewa vizuri? CCM mwenzake ameenda kuchukua fomu, wamemnyima fomu mpaka kelele ilipopigwa ndio wakampa fomu, sijui. Sasa sisi tuliosoma Biblia, Yesu akawauliza sehemu fulani kwamba kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Kama wao kwa wao wanatendeana hivyo, wewe mtu wa Chadema watakufanya nini? Kuna watu wa CCM wakubwa tu, wakati fulani utaficha ficha mambo yatafumuka. Simesikia mkubwa mmoja amesema, oh, mimi nimeresign, na wakati alikuwa amesema bungeni atachukua fomu. Mnaelewa nini kilichotokea? Naye kaenda kule kanyimwa fomu. Kuna mambo humo ndani humo. Mnanielewa vizuri? Na kuna mtu ambaye naye kachukua fomu, wakamkamata wakamweka ndani asiende kwenye usaili. Kuna sio Chadema tu inayohitaji reform, hata CCM wanahitaji reform na wanatuambia hivi. Kwa hiyo reform tunazozipigania sio za Chadema peke yake, ni reform za nchi hii ili uchaguzi uwe na maana kwa ajili ya nchi hii. Hebu ngoja niwaulize, ulishawahi kuona wapi kwa mfano eti fomu zichukuliwe hapa na wanachadema 100 au 10 wa Musoma, alafu majina ya watu 10 yaende taifa, alafu taifa ndio eti lirudishe watu watatu, eti chagueni miongoni mwa hawa? Wewe kule taifa, ngoja niwaambie, kwa mfano wajumbe wa kamati kuu ya Chadema ilivyo, kuna mjumbe anatoka kanda ya kati Dodoma, kuna mjumbe anatoka Pwani, kuna mjumbe anatoka Nyasa kaskazini, si wapi, na kuna wajumbe wengine wamechaguliwa randomly. Na huyo mjumbe anajuaje kwamba huyu Mwembe ndio watu wa Musoma wanamuhitaji? Ndio maana zamani mnapiga kura za maoni zinaenda, nyie mmerenki maoni, kura za nini? Maoni ya nani? Maoni ya wananchi, kwamba nyie mnaotoka. Ndio maana mnapotoka huko kwenye matawi kata mnakuja kupiga kura, sio maoni yenu. Mmesikiliza mnaokaa nao wanakuambia tuletee Heche tu. Mkija kwenye chama mkienda tofauti. Mwaka 2010 nilipokuwa nagombea ubunge, niliwaambia watu wa Tarime pale kwamba sikilizeni, sisi Chadema tumejikusanya hapa kupiga kura za maoni, maoni ya wananchi. Wananchi wakikwambia tuleteeni mchicha, msipeleke kisamvu. Na ukaenda eti kueleza eti hata hiki kisamvu ni mboga za majani tu kama mchicha. Wanaelewa ladha ya mchicha na wanaelewa ladha ya kisamvu. Msifanye makosa. Hawakusikia, tukapigwa chini 2010. Kwa hiyo mnapopiga kura za maoni mnapeleka signal taifa kwamba watu wanayempitisha ni huyu, na taifa halipaswi kupinga. Sasa CCM ni tofauti, yaani hata kwao ndani hakuna hata kura za maoni. Kwa hiyo ni kikundi katakaa kanapeleka watu watatu watatu kwamba lazima miongoni mwa hawa ndio tunataka. Na tena wakishamaliza wale miongoni wanapelekwa, hata wale miongoni wakiona yule wanayemtaka hayumo wanakata tena wanapeleka mwingine. Si kama mnanielewa? Kuna chama hapo? Kuna chama hapo? Yaani mtu anatoka Zanzibar Si mjumbe wa CCM mwingine anatoka si Iringa, si mwingine anajuaje watu wa Tarime wanataka nani kuwa mbunge wao? Kwa sababu mbunge ni mwakilishi, is a representative, is a taxpayer representative. We trust you, tuna benki kwako ukatusimamie. Wewe unatoka Iringa, wewe unatoka Zanzibar, si unatoka wapi? Umekuja kwenye kamati kuu ya CCM, unajuaje watu wa Musoma hapa wanasema nini kuhusu mimi ili unipitishe? Kwa hiyo majina eti yanapelekwa kule, wanarudisha watu watatu kule.